Clara Luvanga mwenye umri wa miaka 18 amezaliwa katika ardhi ya mkoa wa Iringa, kwa maana ya kwamba ni Muhehe Mnyalukoko. Sitaelezea sana historia yake hii leo, ila nitakupa vitu vichache vya kufurahisha kuhusiana na Clara Luvanga. Kwa sasa anacheza katika klabu ya Al Nassr ya nchini Saudi Arabia, ambao ndo mabingwa watetezi wa ligi kuu ya wanawake nchini humo, lakini na msimu huu wana asilimia 90 ya kutetea ubingwa wao tena, kwani wanaongoza ligi kwa tofauti ya alama kubwa sana. Clara Luvanga ndiye mchezaji gumzo katika ligi kuu ya wanawake huko nchini Saudi Arabia, kama ilivyo kwa Cristiano Ronaldo kwa upande wa wanaume. Ndiye kinara wa magoli hadi sasa akiwa ameshafunga magoli 9 na kuongoza usukani wa orodha ya wafungaji. Usajili wake kutoka Dax Logrono ya nchini Hispania kwenda Al Nassr ulikuwa ni wa rekodi kuwahi kutokea katika nchi hiyo kwa klabu ndogo ya wanawake ya ligi daraja la kwanza kufanya biashara ya kumuuza mchezaji kwa gharama zaidi ya milioni 500. Haikuwahi kutokea kabla. Usajili wake kwenda Al Nassr ulikuwa ni machaguo matatu ambao ni Oshoala, Barbara Banda na Clara. Ila kwa nini Clara Luvanga? Mmoja ya kiongozi na wakala mkubwa aliwaambia Al Nassr ni vyema wamchukue Clara kwani ana umri mdogo, kipaji kikubwa na atatumika kwa muda mrefu kuwazidi hao wengine. Anavuta dola 96,000 kwa mwaka. Clara ndiye mchezaji nyota kwa wanawake kwa sasa Tanzania. Huwezi kumaliza kutaja soka la wanawake bila kumtaja Clara Luvanga. Kipaji na kila kitu kipo mahala pake na yupo daraja lake. Ndiye mchezaji anayeongoza kulipwa mpunga mwingi kwa wachezaji wote wa kike Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na Ethiopia. Lakini ndiye mchezaji anayelipwa pesa ndefu zaidi kuzidi wachezaji wote wa Kitanzania wanaocheza ligi ya ndani, wa kike na wa kiume. Lakini pia Clara Luvanga ni miongoni mwa wachezaji wanaopendwa sana na Watanzania. Ndiyo maana mara kwa mara timu ya taifa ya wanawake inapoitwa Twiga Stars, jina lake lisipokuwepo, Watanzania wengi hushauti na kuuliza kwa nini Clara Luvanga yupo katika timu ya taifa ya wanawake wakati ligi anayochezea ni moja kati ya wachezaji wanaofanya mambo makubwa na ambayo hata kwa upande wa wanaume hawawezi kufanya. Ni harakati za mtu mweusi, na wahenga walisema bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi. Lakini pia kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Yote hayo ni maneno ya wahenga waliyasema na waliyazungumza. Kwa nini waliyasema maneno yote hayo? Ni jinsi gani ambavyo wanadamu tulivyo, ni jinsi gani wanadamu tulivyo na roho tofauti. Ndipo wahenga walipoamua kuja na misemo yao tofauti tofauti. Na misemo hii mitatu nimeisema kwa sababu gani? Ni wengi waliotamani kuizima nyota ya Clara Luvanga, lakini leo hii wameweka pua zao chini kwa kile ambacho kinaendelea kwa Clara Luvanga. Kwa maana bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi. Lakini pia wahenga wanakuambia ya kwamba kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Endelea kung'aa mjukuu wa Nyerere kutoka katika ardhi ya Kihehe, ardhi ambayo ina historia kubwa sana katika nchi hii ya Tanzania. Clara Luvanga.